Na mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Maisha Clinic. Ni furaha yangu kukukaribisha katika kipindi hiki ikiwa ni mfululizo wa kuendelea kujifunza masuala mbalimbali yanayohusiana na swala zima la saikolojia ya binadamu, afya ya akili. Hivyo karibu sana. Mimi ni Anet Nyoni na niko na Dr. Nkwabi Sabasaba, mtaalamu wa saikolojia ya binadamu, akitufundisha ama akitupitisha katika masuala hayo ya saikolojia ya binadamu, masuala ya afya ya akili. Tunafahamu ya kwamba afya ya akili ni tatizo kubwa sana hivi sasa ulimwenguni, si tu Tanzania, lakini ulimwenguni mote. Kuna hili tatizo la afya ya akili, yani afya ya akili, maana kuna afya ya akili iliyo timamu, nasema iliyo nzuri, na kuna ile afya ya akili iliyo mbovu. Sasa tunazungumzia sana katika ile afya ya akili ambayo ina mushkeli kidogo, namna gani ya kukabiliana na matatizo haya yanayohusu swala zima la afya ya akili. Tunaambiwa afya ya akili ndio mtaji, afya ya akili ndio kila kitu. Akili ikiwa vizuri, utafikiri vizuri, uta reason, hata namna yako ya kureason vitu, uta reason in a way kwamba haitakuathiri wewe, lakini pia hata yule ambaye unakuwa una interact naye kwa namna moja ama nyingine. Hivyo karibu sana. Dokta, karibu pia nawe katika kipindi.
Nashukuru sana, asante sana. Nashukuru sana.
Naona nimeanza kwa mhubiri.
Naam.
Somo linanikaa na mimi kwa sababu kila siku nakaa na wewe hapa. Kwa na mimi najikuta yani kwa kweli nitarithi hicho kitu na hicho kiti hicho.
Ya, si muda mrefu utakuwa mwanasaikolojia, kwa hiyo naam. Naam, karibu sana kwenye kiti hicho. Naam.
Bado kidogo tu nitafikia level hizo. Nitakuwa sio muuliza tu maswali badala yenu ninyi watazamaji, lakini na mimi nitakaa pale kujibu maswali yenu.
Naam. Ya, ni kweli.
Naamini it's about time itafika tu. Na nikukumbushe tu ya kwamba GM Elegance Hotel ndio ambao wanatupa heshima ya kung'ara katika kipindi hiki. GM Elegance Hotel unapatikana Sinza Mori, hapa jijini Dar es Salaam, wako mkabala kabisa na kituo cha mafuta cha Big Bon. GM Elegance Hotel kuna kumbi za harusi, kumbi za mikutano, kuna parking ya kutosha tu, maeneo tulivu kabisa kumetulia, lakini pia kuna lounge, bila ya kusahau vyumba full AC, yani vyumba vikubwa full AC na nini. Hivyo basi kama una jambo lako lolote, mambo ya honeymoon, mnakaribishwa hapa GM Elegance Hotel. Lakini pia kama una harusi, send off, GM Elegance Hotel ndio jibu lako. Anapatikana Sinza Mori hapa jijini Dar es Salaam. Na kile ambacho tunakwenda kuzungumza siku hii ya leo katika kipindi hiki cha Maisha Clinic, tunakwenda kuangalia sheria ya kungojea. Sheria ya kungojea imekaaje? Vipi vipi? Mtaalamu yuko hapa atatupitisha katika eneo hilo la sheria ya kungojea. Pengine dokta, tunaposema sheria ya kungojea, ama kuna tofauti gani kimtazamo pale ambapo unamwambia mtu ngoja, labda anataraji kupata huduma fulani, mara tu pengine atakapofika pale akiamini instant atahudumiwa, lakini unamwambia ngoja, hebu subiri hivi, yani vitu vingine kama hivyo. Na utofauti mwingine ya kwamba mtu anayefika hiyo sehemu akaambiwa nataka huduma fulani, okay, fine, hii hapa chukua, na vitu vingine kama hivyo. Tuanzie hapo.
Ya, tunapoongelea sheria hatumaanishi zile sheria za mahakamani kwamba mtu anataka kupelekwa mahakamani kwa sababu ameshindwa kungojea. Tunachoangalia, tunaangalia kwenye kuna katika masomo ya cognitive sciences, masomo yote yanayohusu uelewa, unafahamu nini au ubongo wako umeelekezwa kufanya vitu gani. Maanake kwamba tunaanza kukumbana na kitu kinachoitwa kungoja. Kuna mambo mengi, kuna ufahamu, kungoja, subira, hasira, ufahamu, baada ya kufahamu nakimbia, au baada ya kufahamu ngoja nikae, kumbe nimeelewa na kadhalika, ule ufahamu ule. Sasa unapoambiwa kusubiri au kungoja, kimsingi tunaona kwamba kuna binadamu apendi kungoja. Inasemekana kwamba inawezekana binadamu wakati anakuja kwenye uso wa dunia mara ya kwanza kabisa, kuna kitu kilimsukuma kwamba nenda.
Nenda.
Kuanzia hapo binadamu amekuwa yuko busy, ana mambo mengi, anafanya hiki, hatulii. Kwa lugha nyingine, binadamu hawatulii, wanataka kwenda mahala. Ukimtuliza binadamu sehemu moja, anajisikia vibaya kwa sababu asilia yake imemwambia usitulie. Nadhani binadamu angetulia, huenda pengine hata mafanikio yaliyopo yasingekuwepo. Kwa sababu ya hali hii ya kutulia, hatuna subira, hatuhitaji kungoja. Tunapongoja tunajisikia tunaumia.
Tunaumia.
Sasa imekaa wapi kwenye ubongo wa binadamu hii hali ya kuchukia kungoja?
Unapoanza unapongoja unashangaa kuna mtu mwingine anaanza kuumwa, mwingine anachanganyikiwa, ameniweka sana, unaona, au nipo nipo sana, unaona, anasema nipo nipo, ina maana anasubiri subiri, kumbe kusubiri subiri kuna mtazamo hasi.
Wakati wa kusubiri. Hasi.
Unaposema nipo nipo kwanza, huyu acheni, huyu bado yupo.
Utawalini, nipo nipo bado.
Kwa hiyo kusubiri kwa namna nyingine huwa sio nzuri sana.
Okay.
Lakini tunaona kuna watu wengine, yani umenipotezea muda, umeniweka mahali nimepoteza muda, kwa maana kwamba aliambiwa jambo fulani alisubiri, lakini ameshindwa au mtu anasema uzalendo umenitoka. Unaona, kwa nini umemtoka uzalendo? Kwa maana kwamba kuna kitu fulani alitakiwa angalau na subira,
Lakini ameshindwa kusubiri.
ameshindwa kusubiri. Na kuna wakati fulani ukiangalia sana binadamu pengine anatamani kupanda saizi mahindi na kuvuna pale pale, kimsingi anatamani hivyo, lakini kwa sababu haiwezekani, basi inabidi kuna nini.
Haiwezekani.
Kwa nini anatamani kufanya hivyo? Kwa nini asisubiri mpaka mahindi yawe na nani yafike level hii? Tunaangalia tu katika hali ya kawaida, kuna watu hawapendi kusubiri mshahara wa baada ya miezi 6. Ndio maana kuna lugha nyingine, huyo mshamba bwana anazoea kukaa shambani, kwa hiyo anapenda kulima. Wewe sio mshamba, mimi sio, nakaa mjini hapo napata mshahara siku mbili tu napewa mshahara. Kwa hiyo watu wote walioko kijijini wanaanza kuhama kwenda mjini tukatafute mapato ya dakika chache ya haraka haraka.
Mapato ya haraka haraka.
Kusubiri mpaka isi mahindi yaive miezi 6 au hakuna.
Au mwaka.
Sasa ile subira hiyo, kusubiri kuna nini? Saikolojia ya kusubiri, saikolojia ya kungojea. Sheria gani zinatufanya tuwe tunachukia hizi sheria za asilia? Ndio hizo ambazo tunaenda kuzungumzia.
Ndio hizo ambazo tunakwenda kuzungumza hii leo.
Naam.
Haya, mtazamaji, hiyo ni introduction tu fupi kuhusiana na mada ambayo tunaizungumza siku hii ya leo kuhusiana na sheria ya kungojea ama saikolojia ya kungojea kama ambavyo mtaalamu amezungumza hapa. Lakini vipi wewe? Hebu jiulize wewe pale ambapo unakwenda sehemu, mathalan unakwenda benki, mathalan unakwenda kupata kutaka huduma fulani hospitali, unaambiwa hebu subiri hapo. Unajisikiaje? Pale ambapo kuna jambo lako yani unalitaka alafu unaambia hebu subiri, wewe binafsi unajisikiaje? Twende mtaani tuwasikie wadau vile ambavyo wanajisikia mara wanapoambiwa subiri, hebu subiri tutakuhudumia baada ya muda fulani, subiri unataka jambo hili, hebu subiri baada ya muda fulani, wanajisikiaje? Twende mtaani.
Naitwa Zakia Shirima, naishi Mbezi ya Kimara. Endapo nitaenda labda sehemu hospitalini au kwenye mahoteli nikakuta kuna foleni, nikaambiwa aidha subiri, kuna kifili pale hivi nitajisikia kwa nini ananiambia nisubiri na kati mimi na jambo langu nataka nilifanye kwa wepesi. Kwa hiyo pale pale nitajisikia vibaya sana, lakini kama kuna mwingine ambaye yupo anahudumiwa, itabidi nisimame nisubirie mwingine ahudumiwe na mimi nipate kupata ile huduma.
Kwa jina naitwa Ezekiel, nafanya kazi Elegance Hotel. Mi kauli ya subiri naona ni kitu ambacho kinaweza kukatisha tamaa, kwa sababu hata uenda sehemu hata wewe umeweka nadhiri ba nikienda pale zeni naweza nikapata kazi, lakini unafika pale mtu anakwambia subiri kwanza, baada ya muda, kwa hata malengo yako yanakuwa tofauti na ulivyofikiria. Kwa hiyo naona yani kauli ya subiri sio nzuri.
Mimi naitwa Ana Thomas, naishi Tegeta. Mimi ninapofika mahali nikikuta mtu anahudumiwa na mimi nikaambiwa nisubiri, siwezi kujisikia vibaya kwa sababu huyo mtu nimemkuta kwenye foleni. Kwa hiyo nitasubiri kwanza yule mtu ahudumiwe, akishamalizwa na mimi nitahudumiwa. Lakini endapo nitafika mahali mtu anafanya kazi zake zingine ambako hamna mtu mwingine, alafu akaniambia nisubiri, kwa kweli nitajisikia vibaya.
Yes, mtazamaji tumerejea. Hayo ndio mitazamo hiyo ya watu kuhusiana na swala zima la kusubiri. Wengi wanaonekana kwamba wao kusubiri si kitu ambacho wanapenda kusubiri.
Ya ni kweli.
Wanapenda akifika sehemu apatiwe huduma pale pale.
Pale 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 ya.
Kuna usemi wa Kiswahili unaosema kwamba ni methali inasema ngoja ngoja huumiza matumbo. Kisaikolojia sasa hebu tulete hii methali kisaikolojia pengine maana yake nini?
Ya ngoja ngoja uumiza matumbo ni kwamba kungoja ni kama nilivyosema, watu hawako tayari kungoja. Wanataka kufika na kuchukua na kuondoka. Ile masuala ya kusubiri inaumiza. Na kimsingi tunaona kuna watu ambao wanapokuwa nasubiri jambo fulani, unaona kabisa hata mabadiliko ya mawazo yake yanabadilika, anachoka, anaugua, kwa sababu ubongo wake anaenda nao kinyume. Ubongo unataka kwamba Hata sasa hivi kwa nini wasubiri? Sasa ukishapata sasa unajisikia furaha, raha. Nilienda tu, sikukawia, sikupanga hata foleni.
Nikahudumiwa. Mm.
Unaona? Kuna watu wengine wanawarubuni watu wengine, bwana samahani, nikifika pale nisikae sana. Unihudumie haraka niondoke. Unaona kwa nini nani?
Mm.
Anaona akikaa sana atachelewa kuumiza matumbo, maana yake atachelewa mishemishe mingine wanasema unaona?
Mm.
Atachelewa si kitu fulani, kwa anataka afike pale. Angalia unapokuwa kwenye foleni ya magari. Nani kuna nini? Unaona mtu anachungulia anapanda juu ya gari aone kuna hatari, kuna ajali kule.
Nani hivi kuna nini? Mbele kuna nini? Mm.
Hapendi nani? Mtu anatukana pengine anatukana viongozi. Bwana samahani, au wanasababisha foleni wao wenyewe, kumbe foleni kuna ajali kule imetokea. Kwa watu hawapendi kukaa kwenye foleni. Na rushwa nyingine zinaanza kutokea. Bwana samahani, wanakalishwa sana.
Hapo hapo. Mm.
Ngoja nimpe chochote, anapewa chochote anakuwa mtu wa mbele na kadhalika.
Mm.
Hapa ni benki. Okay, sawa. Sipendi kusubiri sana. Nani mhasibu nikifika pale nipe, utakata shilingi 10,000 ya kusubiria. Kwa hiyo anaenda anapewa hela, anakatwa kwa sababu anataka kuwahi.
Mm.
Unaona?
Tuwahi. Mm.
Kwa nini tunataka kuwahi? Ndio hiyo sasa kwamba kusubiri ni kuumiza matumbo. Na haina maana kwamba kuumiza matumbo ni such, inawezekana tu inatuumiza kimawazo.
Mhm.
Kwa sababu ubongo wetu umekuwa programmed. Yaani ubongo wetu ulisanifiwa. Kama nilivyosema kwamba kuna mtu mmoja hapo mwanzoni wakati tunaumbwa alisema nendeni ulimwenguni mkautawale ulimwengu.
Mm.
Nendeni, neno nendeni.
Mhm.
Mpaka leo hakuna binadamu ambaye amekaa. Kila mtu yuko kwenye mwendo, kwenye mwendo.
Yuko mbio. Mm.
Ukimwambia samahani kaa, hapana, niliambiwa niende. Wewe unaniambia nikae?
Mhm.
Pumzika kidogo. Hapana, niliambiwa niondoke niende. Kwa hiyo yuko kwenye mwendo kimawazo, kimwili, kila kitu, kijamii, yuko kwenye mwendo kila wakati.
Mm.
Na ndio maana unaambiwa kwamba jana nilipokukuta mwaka jana ulikuwa katika hali fulani ya kiuchumi, lakini leo umefika hapa kwa sababu uko kwenye mwendo kila wakati, hutaki kusubiri.
Leo uko. Mm. Mm. Mm.
Na ukikuta mtu amesubiri tu amekaa, haumii. Yule mtu ambaye haumii ni kwamba huyu kimsingi anaweza kuwa na matatizo ya kwake. Kuumia kwa sababu ya kusubiri kunatuwezesha tuchangamke baadaye, tuchangamkie fursa.
Mm.
Ndio maendeleo yanaanzia pale.
Yanaanzia
Nadhani nature ilisema hivyo kwamba ikatuchanganya kwamba upende uchukie kusubiri, lakini kwa lengo kwamba maendeleo yawe mazuri.
kwa lengo ya maendeleo yawe mazuri.
Naam.
Naam, ni kwa nini sasa watu pengine hawapendi kungoja, wanapenda kupata tu papo kwa papo? Yaani mimi nimekwenda benki nataka nihudumiwe hapo kwa hapo. Nimekwenda hospitali whatever, yani kwa chochote kile labda nataka yani hapo kwa hapo. Kwa nini yani hii sheria hii inamfanya mtu anakuwa hapendi kusubiri?
Na ubongo ukiangalia sehemu ya ubongo, ka ubongo ni kasehemu kadogo sana, kana gramu kadhaa tu kama 900, na mara nyingi akifika labda kilo 1 na sehemu, lakini ni ubongo nani ndogo sana, lakini ndio unaofanya kazi kubwa. Na ubongo wetu umeelekezwa kwamba tusipate kero. Yani ubongo wetu ulipotumwa duniani kwamba nenda, lakini kwepa hatari zote. Kwa hiyo siku zote tunachangamka kukwepana na hatari, tunalima kusudi niepuke hatari ya njaa, ya kufa na njaa. Tunatengeneza sheria kwamba barabarani zile ajali kusudi nikwepe kero za kifo. Kila mtu tunatengeneza madawa. Kwa hiyo ubongo wetu umeelekezwa kujihamihami kila wakati. Sasa mtu anaposema kwamba subiri, maanake kwamba nataka kwenda kinyume na ubongo wangu ulivyoelekezwa.
Na ule ubongo. Mm, mm.
Kusubiri ni kero. Kwa nini nisubiri wakati ubongo wangu umeambiwa nenda? Nenda ukafanye kazi, alafu unaniambia kaa kwanza.
Subiri.
Kwa hiyo tunaona ni kama kero. Tunaona kama tunachelewa.
Mhm.
Muda wetu pia ni biolojia yetu kwamba nikikaa masaa mawili najikuta kwamba nimepoteza muda. Kwa hiyo ina maana mafanikio yangu yanategemea pia muda. Muda haunisubiri pia. Ukisema kwamba ngoja nikae tu, nadhani mwaka huu utanisubiri. Kwa hiyo unakaa tu siku zote, muda hauna nani, unakwenda muda wote. Kwa hiyo kumbe kama sisi binadamu na muda ni kitu kimoja, yani muda ni kama mkono wangu huu. Huwezi ukasema kwamba sasa nimechoka kukana mkono, ngoja ni ukate niondoe. Ukiondoa umejiondoa mwenyewe.
Haiwezekani.
Kwa hiyo na muda huwezi ukauondoa, ni sehemu ya maisha yetu, ni sehemu ya ubongo wetu.
Mhm.
Ndio maana ukikaa kama masaa mawili umechelewa, unaanza kulalamika, hawa wana huduma nzuri bwana, nimekaa pale masaa mawili hakuna kitu chochote.
Nimekaa masaa mawili. Mm.
Kwa sababu muda una uhusiano mkubwa sana na ubongo wako.
Mhm.
Hutaki kuchelewa, hutaki kubaki. Ndio maana mtu yuko tayari kutumia gharama yoyote ile kusudi asichelewe, apate shortcut.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hatupendi, kwa sababu maumbile yametuelekeza hivyo.
Maumbile. Mhm. Na sasa kwa sababu unajua tupo katika ulimwengu ambao Yani kwamba kila sehemu ambayo tunakwenda kuhudumiwa pengine, yani kwa kiutaratibu ni kwamba lazima usubiri, kwa sababu sio wewe peke yako ambao unahitaji huduma hiyo. Tuwasaidie pengine hata hawa watoa huduma katika sekta mbalimbali, iwe binafsi, iwe za kiserikali na vitu vingine kama hivyo, wafanye nini? Wakati mwingine sisi ambao tunakwenda kupata huduma kwao, ili angalau yani hata haya malalamiko ama huko kungoja ama na vitu vingine kama hivyo, yani pengine kusiwe na malalamiko, japo najua malalamiko of course yanaweza yakawepo.
Ya, kimsingi kwanza swala zima tu la kuwa na mada hii kwamba binadamu kwa nini anachukia kungoja, hiyo ni msaada mkubwa. Hasa tutakapokuwa tunaingia kwenye zile sheria moja baada ya nyingine, ndio zitawafanya wao watu waweze kuelewa kwamba utawahudumiaje wateja wako, utawahudumiaje wanafamilia wako na watu wengine na jamii kwa ujumla, hasa katika kuondokana na mtazamo huu wa kungoja.
Yes, kabla ya kuja kuzifahamu.
Kimsingi mtazamo wa kungoja unatafsirika vibaya sana katika ubongo wetu. Japokuwa tunajaribu kuambia watu bwana uwe na subira. Unaona? Sasa unajua kabisa kwamba hawapendi kuwa na subira, ndio maana unawaambia hivyo.
Yes, nawaambia wawe na subira.
Kwa hiyo unasema kwamba haraka haraka ina baraka. Unaona, tumetengeneza vijimisali fulani kusudi tuwadhibiti watu. Unaona? Kwa hiyo naamini kumbe nisifanye haraka bwana, kwa sababu wamesema haraka haraka ina baraka, nitapata ajali.
Haina baraka.
Kwa hiyo unamdhibiti kwa namna hiyo. Lakini kimsingi akisahau tena unashangaa amekuwa haraka haraka tena. Ndio. Kwa hiyo tutaona zile sheria sasa, kwa mfano zile sheria zinaelekeza kwa watu ambao wanatengeneza matukio, matukio ya kukaa na watu. Kwa mfano unatengeneza matukio, labda tukio la sherehe fulani, madarasa kule darasani, mkutano, watu jamani, karibuni kwenye mkutano wetu, tunamsubiri kiongozi ambaye ni mgeni rasmi. Haya, koja kila mtu aendelee kumsubiri. Unashangaa watu wanaanza kuondoka moja moja. Sasa utafanyaje? Kwa sababu wanaondoka moja moja kwa sababu ya kero ya kusubiri, kero ya kungoja.
Okay.
Na
Haya basi, kabla ya kufika huko kwenye sheria huko, tutakuja kuzifahamu hizo sheria, pengine kuna sheria ngapi na namna ambavyo pengine zinafanya kazi. Kwa kuwa pengine watu hawapendi kungoja, mfano kama hivyo tumetolea mfano benki, umeenda benki, lakini pia kuna foleni barabarani kwamba lazima ungoje zamu yako ifike ndio upite. Tai wake pale akukuruhusu ndio uende. Sasa wakati unangoja kufikiwa zamu yako, pengine sasa huyu mtu afanye nini?
ya mara nyingi
Wakati mimi sasa nangoja zamu yangu ifikiwe, tukiachana pengine na hawa watoa huduma labda hivyo na vitu gani wao wafanye.
ya.
Hii ianzie kwanza kwangu mimi ambaye nipo katika foleni hii ya kusubiri jambo langu litokee, napaswa nijitune vipi?
Ukiangalia viongozi wote wa kiroho waliotokea katika uso wa dunia hii, Mtume Muhammad, Yesu Kristo, Buddha na wengine wengi sana, karibia mitume wengi waliokuja duniani walikuja kufundisha kitu kinachoitwa uvumilivu. Kwa sababu ya nature hii ambayo tunaiongelea sasa hivi kwamba unatakiwa mvumilivu. Kwa hiyo ina maana kila mtu amefundishwa kwenye imani yake kwamba uvumilivu ni kitu cha maana, mvumilivu hula mbivu.
Kuvumilia. Mbivu.
Kwa hiyo usiendekezwe na ile hali mbaya ya kujisikia kungoja. Kwa hiyo unatakiwa angalau uvumilie ili hatimaye liweze kutokea jambo fulani. Bahati nzuri hata nature inatuambia, inatufundisha. Embe linaweza ikakufundisha elimu tu nzuri sana, lile embe lile ambalo kila mtu anagombania, bana, embe hili ni tamu sana, ngoja nitengeneze juisi. Hilo embe ukilipanda saa hizi ninakwambia ndugu yangu umenipanda, nashukuru sana, lakini itabidi uvumilie ili uje kupata matunda yangu. Utasubiri miaka 3, uko tayari? Niko tayari. Kwa hiyo linaanza kukufundisha uvumilivu, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu na mpaka wa tano, ile miembe miaka 7. Kwa hiyo unaanza, nashukuru sana, embe lilisema ukweli, imetimia miaka 7 tayari nimeanza kula matunda, nimeanza kuuza. Kwa hiyo nature yenyewe inatufundisha tuwe wavumilivu. Lakini pia nature imetuambia kwamba tunaanzia na wewe. Umezaliwa saizi, unataka kukimbia sasa hivi, inabidi usubiri, kuna muda utaanza kutembea. Kwa hiyo tunafundishwa subira na nature yenyewe inatufundisha. Kwa hiyo kumbe kusubiri, kuvumilia ni kitu cha msingi sana. Hatutaki kuvumilia, hatutaki kungoja, tunataka tupate sasa hivi. Na mimi nikizaliwa sasa hivi, mama umenizaa sawa, napenda nikimbie sasa hivi, napenda nifanye natamani nifanye.
Napenda nikimbie.
Hata ukiangalia vijana wadogo wanatamani kuwa mkubwa, unaona?
Wanatamani ukubwa.
Kwa hiyo hatupendi kungoja sasa labda nipitie hizi hatua kwanza mpaka nije niwe mtu mzima hivi. Tunatamani tu hivyo. Kwa Kuna mwingine anataka natamani niwe na gari fulani, anataka lipate tu hapo hapo pa amepewa hili hapa, lakini hataki zile hatua za kusubiri mpaka ufikie mchakato wa kukamilika kulipata ile nani. Kwa hiyo tunashauri kwamba uvumilivu ni kitu cha msingi sana. Na tutaona pia kwamba sasa baada ya kuona kwamba hii hali ni rampant, yani imezagaa katika mioyo ya watu. Kwa hiyo sasa ndio tunaanza kutoa elimu kama sasa hivi, lakini tunatoa pia elimu kwa watu wengine wanaoitwa experience designers. Experience designers ni watu ambao wanatengeneza matukio ya kuwafanya watu wawe na uvumilivu wa kungoja, kusubiri. Vinginevyo watu waweza nani akasubiri. Mtu anataka tu aondoke afanye kitu. Na tukifanya hivyo kwamba kila mtu apate sasa hivi, hakuna mtu atakaye survive, atakayeishi. Unaona? Kwa hiyo kila mtu atakuwa amenyang'anywa. Huyu mwingine anasema hapana, siwezi kuvumilia bwana. Kwamba nisubiri mpaka wapike waivishe, nachukua cha kwako. Kwa hiyo mtu anakula cha kwako na lala njaa.
Na pengine sasa hao experience designers wanafanya haya matukio, lengo hasa pengine lengo ikiwa ni nini?
Lengo ni kwamba kumsubirisha mtu ili mpaka muda wa huduma uive. Kwa mfano saizi ukiambiwa bwana samahani, una njaa sana, na njaa yani tumbo lina nani sana. Hebu subiri kule tayari wameshaweka nani sufuria la maji ya ugali. Hapana, nataka nile tu sasa hivi. Kwa hiyo experience design anakuja kukufanya usubiri, ungoje. Sasa sikiliza bana. Anakupa mastore, fanya hivi, unajua, hebu andika nani, jumlisha 2 3, kama ni mtoto mdogo anaanza kudanganywa danganywa pale.
Wakati huu
Wakati kule sufuria linazidi kutokota na mwisho dakika, bwana jamani tayari chakula.
chakula tayari.
Okay sawa. Yule ameshasahau aenda kula chakula. Kwa kazi yao ni kuhakikisha kwamba kuwajenga watu wasikereke kusubiri, kungoja. Wasubiri kwa sababu kuna huduma zote nature imetuambia kwamba hakuna kitu ambacho, kila kitu na majira yake, kila kitu na wakati wake.
Ndiyo.
Hakuna kitu ambacho kimeshakamilika. Sasa unaweza ukaenda ukakuta nani tunda au mpera hauna, hujapata wanani watoto. Sasa unaweza kusema kwamba jamani, kuanzia sasa hivi sasa mpera hufai, ngoja tukate tu. Mimi nilikuwa nategemea nikute matunda hayapo.
Ndiyo.
Kwa hiyo inabidi usubiri. Utafanyaje usubiri? Anza kula vitu vingine.
Wakati unasubiria hii.
Ngoja nikale papai pale, wakati nasubirisha hii hapa. Ndicho hicho kitu fulani ambacho ubongo wetu umeelekezwa. Na kwa hiyo dunia yetu haiko perfect sana kama watu wanavyodhani. Utaona utakuwa perfect upande huu, lakini utakuja kukamatwa kusubiri. Kungojea. Unaona?
Haya, sheria ya kusubiri ndio mada ambayo tunaizungumzia siku hii ya leo, ama saikolojia ya kusubiri. Na mara nyingi nafikiri wewe mwenyewe pia utakuwa shahidi, umekuwa ukiambiwa subiri, subiri, subiri. Hata viongozi wa kiroho wanakuwa wakati mwingine wanatufundisha tuwe na subira katika masuala mbalimbali ambayo tunayafanya katika maisha yetu ya kila siku. Sasa kumbe bwana, hili swala katika engo ya psychology lina maana yake na lina namna ambavyo pengine litakushape wewe katika mchaka mchaka huu wa maisha ya kila siku. Tutakwenda kupata mapumziko mafupi, alafu tutarejea kwa ajili ya kuendelea na kipindi hiki. Kipindi ni Maisha Clinic. Na mtazamaji, tumerejea tena mara baada ya kupata mapumziko hayo mafupi. Kipindi hewani ni Maisha Clinic. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, mimi ni Anet Nyoni, niko na Dr. Nkwabi Sabasaba, mtaalamu wa saikolojia ya binadamu. Na leo tunachokizungumza ni kuhusiana na saikolojia ya kusubiri ama sheria ya kusubiri. Najua pengine hata kwako wewe ni ngumu kusubiri wakati mwingine ukitaka huduma fulani fulani hivi unaambiwa subiri, unaona kama unakereka hivi, lakini ndio iko hivyo. Dokta, tutazame sasa katika upande wa hizo sheria. Kuna sheria ngapi hasa za kungoja, za kusubiri?
Kimsingi kuna sheria ziko nyingi, ziko sheria zaidi ya 10, na hasa ukiwa kwenye eneo hili la sayansi ya ufahamu wa binadamu, tunakuja kuna kitu kinachoitwa psychology of waiting, saikolojia ya kusubiri. Sasa ukianza kudadavua pale unakuta kuna masheria sasa, principles of waiting, kanuni, sheria za kusubiri. Na mara nyingi wataalamu wamekomea kusema kwamba ziko 10, na tunaweza tukaziangalia moja baada ya nyingine, hata kama haziwezi kuisha zote, lakini tutaangalia umuhimu wake.
Zile angalau za
Kwa mfano, sheria ya kwanza inasema kwamba muda usiotumika huwa unaonekana mrefu mno. Kwa mfano, unapokaa hauna kazi, yaani siku zinakuwa haziendi.
Siku inakuwa ndefu.
Inakuwa ni ndefu sana jamani, si yani utalala hakuna, yani unaona siku bado, yani kama haiendi kabisa. Hii ni sheria ya kwanza inasema kwamba muda usiotumika mara nyingi unaonekana ni mrefu sana, na hii inamaanisha kwamba tunapokuwa na muda hatuutumii, huo muda utaonekana ni mrefu mno. Na ndio maana ukiangalia unapokuwa na wateja kanuni hii sasa inavyotuambia au sheria inavyotuambia kwamba unapokuwa na wateja labda ni hospitalini, ukienda hospitalini unakuta kwamba sehemu ya kusubiria, kwa sababu pale unapoenda kupata huduma kwa daktari mnakuwa wagonjwa ni wengi sana.
Ni wengi.
Naenda katika hospitali za rufaa unaweza kukuta kwamba mnamsubiri daktari mmoja, lakini watu mko 200.
Wote mnataka kumwona daktari mmoja.
Mtaka muone daktari. Sasa mtafanyaje pale mapokezi hapo kwenye sehemu ya kusubiria? Kwa hiyo wale designers wa matukio, wale wanaotengeneza sasa matukio ya watu wanatengeneza, unaona kule hospitali unakuta kuna TV.
Ndiyo.
Wamewasha pale, kwa hiyo unaanza kushangaa, unaangalia, kumbe unasubirishwa ili kupunguza makali ya dhana ya kusubiri, dhana ya kungoja. Kwa hiyo nakuwekea hiyo. Lakini unaweza ukaangalia hata kwenye mahoteli unakuta kuna wameweka magazeti, wameweka pia TV, lakini lengo hilo kwamba utachukua gazeti wakati unasubiri, unaperuzi peruzi, muda unaenda, mwisho samani tayari unahitajika zamu yako tayari.
Ndiyo. Angalia angalia pale.
Kwa hiyo ile dhana, maumivu ya dhana ya kungoja yanakuwa yamepungua.
Yanakuwa yamepungua.
Kwa hiyo kimsingi ndio hivyo. Ukiona watu wanafanya hivyo, ina maana kwamba wamejifunza uwezo wa binadamu wa kusubiri, kwamba binadamu huwa anakerwa sana kungoja au kusubiri. Kwa wanamtengenezea mazingira kama hayo anatumia. Lakini ukiangalia hata kwenye malifti mbalimbali, unakwenda gorofa ya ngapi huko, unakuta wameweka kioo mle ndani. Wanaweza kaweka kamziki. Kioo kile binadamu anapenda sana kujiangalia. Unaanza kujiangalia tayari mwisho ameshafika kwenye floor anayokwenda. Lakini ikiwa plain tu hivyo, yani mtu anaona kama amechelewa kufika afiki.
Afiki.
Kwa anamwekea hiyo kwa ajili ya kumsubirisha. Kwa hiyo inatoa ile attention yake kuhusu mbona nimechelewa. Kwa hiyo kuna kitu kinaingilia katikati, kwa hiyo anasubiri. Kwa hiyo unaweza kuangalia hata katika matukio mengine yote, hata katika vikao, mgeni rasmi hajafika, anatokea mtu anaanza kuimba, jamani, kabla mgeni hajaingia, sasa tutakuwa na burudani sijui nani nani. Burudani ipo imepangwa, lakini sio hoja sana. Imepangwa kwa sababu watu wanakerwa na kungoja. Kwa hiyo inawekwa pale, tuweke mziki, wanaweka na nini na nini na nini na nini. Wanaweka nani, watu wanakuja kuchekesha.
Kuchekesha.
Lengo hilo ni kupunguza makali ya kusubiri. Tunaita the pain of waiting perception. Unaiondoa hiyo. Sheria ya pili kwamba inasema kwamba kusubiri, muda wa kusubiri jambo fulani kimsingi ni mrefu sana kuliko ungekuwa unasubiri jambo hilo huku ukifanya kazi fulani. Nasubiri ajira jamani, lakini nimejisikiza hapa na kazi ya dukani hapa.
Nafanya.
Hii ni ya kusubirishia kazi nayo. Kwa hiyo utaona muda unakuwa ni mfupi sana. Lakini ukikaa tu kwamba jamani nimekaa nasubiri, unafanya nini wakati unasubiri? Hapana, nimekaa tu nasubiri.
Nimekaa nasubiri ajira.
Muda ule utaonekana ni mrefu mno. Na ndio maana wale wanao design matukio wanapokwenda kwenye wingi wa watu wa namna hiyo wanaosubiri kitu fulani, mara nyingi wanawapa fomu. Jamani, wakati unamsubiri daktari kuna fomu hapa utajaza, andika, unamfanya asubiri, unampa kazi ya kufanya. Kwa hiyo anaanza kufanya. Sasa samahani, hii fomu unajazaje hapa? Niweke jina langu. Kwa hiyo kumbe ni kazi tu. Jaza, andika la babu yako hapo, anaandika wakati anasubiri, amepewa kazi. Kwa hiyo ule muda wa kusubiri yote unakuja kuisha yuko kwenye kazi. Na mwisho wa siku unakuta kwamba tayari ameshafika zamu tayari.
Ameshafika zamu yake.
Kwa hiyo kumbe unawapa watu kazi ya kusubiri. Na ndio maana ukiangalia watu wengi wanaofanya uhalifu ni waliosoma wanasubiri ajira. Hawana kitu, hawajatengeneza kambadala kakusubirishia. Kwa hiyo wanaona siku ya kupata ajira haipo. Yaani wanachelewa, mwisho wa siku wanafanya maamuzi mabaya. Na mwisho wa siku inakuwa ni msongo wa mawazo kwamba anasubiri hewa, hakuna cha ajira, amesoma, lakini angekuwa nakuta anafanya kazi fulani, unajitolea. Kwa mwaka jana Wizara ya Elimu ilitoa nani, iliwashauri vijana kwamba wewe umesoma, onyesha sasa uzalendo na wewe nenda ukajitolea, atakufundisha.
Nenda kajitolee.
Sasa umekaa tu unasubiri, tutampa kipaumbele yule mtu ambaye anasubiri, yuko ndani ya kujitolea.
Kwa sababu mtu aliyo ndani ya kujitolea kidogo, hata muda anashangaa tu ameajiriwa. Sema ni mbona tumeajiriwa haraka namna hii?
Mm.
Umeajiriwa haraka kwa sababu ulikuwa unasubiria kwenye kazi, ulikuwa kwenye kazi.
Mm. Unasubiria kwenye kazi, unajitolea yani pale ukiwa kwenye kazi, na pengine hata ujuzi wako pale unaonekana, kumbe huyo anatufaa.
Unajitolea. Kwa hiyo ni vizuri.
Mm.
Lakini akili yako inakutuma muda umekuwa mfupi mno kupata ajira, kwa sababu ulikuwa na kitu fulani unakifanya wakati unasubirisha jambo fulani.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri unapokuwa na jambo la muhimu, tafuta kazi ya kufanya wakati unalisubiria, sio kusubiri tu plain, yani hakuna chochote cha kufanya.
Mm.
Vinginevyo ule muda wa kusubiri bila chochote cha kufanya utaonekana ni mrefu mno. Issue ni kwamba muda unaonekana mrefu kiasi gani, ndio jambo la msingi hapa. Unajua dakika moja ya kusubiri inaweza ikawa ni kubwa, ni ndefu mno kuliko mtu amekaa anafanya kazi yake kwa siku 20, 30.
Mm.
Yaani anaona hizo siku 20 ni chache mno.
Ni chache.
Wakati ulisubiri lisali moja tu kakeleka kabisa. Kumbe hii ni tekniki nzuri sasa ya kuwafanya watu waweze kusubirisha mambo yao huku wakifanya mambo mengine. Ubongo wetu tumeelekezwa usikae, yani endelea kufanya kazi. Kwa hiyo ukisema nasubiri sasa ajira alafu fanye kazi, unaikana nature yako, unabuha nature. Nature imekuagiza nendeni mkafanye kazi, nendeni, nendeni. Kwa hiyo kila siku unatakiwa kuwa kwenye mwendo, hata kama unasubiri jambo fulani uwe kwenye mwendo unafanya na kadhalika.
Mm.
Na nadhani watu wanaofanya hivyo ndio wanakwenda na nature sawa sawa, mara nyingi unakuta wanafanikiwa sana. Ukisema kwamba ngoja nisikae bila kusubiri kufanya kitu cha kusubiria, unashangaa humo humo kwenye kazi yako ya kusubiria ndio unabarikiwa, unapata mafanikio makubwa, alafu unashangaa hata hii kumbe ni sala hakina maana, achana nacho.
Mm. Kile ambacho alikuwa anakisubiri naona hakina maana. Mm. Mm.
Kuna watu wamefanya hivyo, wamesoma sana, leo wanakuambia bwana, wakati nasubiri ajira nilianza kufanya biashara, nasubiri, lakini leo nimekuwa na hela nyingi, sitamani tena kuajiriwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ni sheria ya pili ya kusubiri. Sheria ya tatu inasema kwamba hofu mara nyingi hufanya muda uonekane mrefu sana. Unapokuwa kwenye hofu, yani muda kama unakuwa kama uendi hivi. Unapokuwa kwenye shida, unaona muda unakuwa uendi.
Mm.
Lakini ukiwa kwenye raha, unaona mbona kumepambazuka haraka, unaona.
Mm.
Lakini kwenye shida unakuwa na, angalia hata watu wanaokosa usingizi. Nyakati fulani tulipokuwa tunajibu maswali, kuna watu walikuwa wanasema usingizi, yani kulalamika usingizi. Anauona usiku yani ni kama, yani ni kama mwaka mrefu.
Mrefu.
Lakini mtu aliyelala anashangaa, jamani kumekucha saa hizi.
Kumekucha mapema. Mm.
Hizi yani mbona usiku ni mfupi sana kuliko mchana? Unaona, kwa sababu unapokuwa hauna hofu unaona mambo yanakwenda nani. Kumbe watu wanaotengeneza matukio, unapokuta mtu ana hofu, wateja wako wana hofu, unawatengenezea mazingira ya kuona muda ni mfupi, kuvumilia na kusubiri. Na mbinu zinazotumika ni kuwawekea mziki. Mtu ambaye ana hofu ukianza kuweka mziki. Kwa mfano mtu anayesubiri kwenda kufanyia operation, kimsingi yani anakuwa anaona kabisa ni hatari sasa, ni hatari. Kwa hiyo ukimwekea mziki pale, wimbo fulani labda wa imani yake, anaanza kufurahi. Lakini pia ukimkalisha kwenye kiti kizuri chenye kunesanesa. Sasa unamwambia bwana, sasa unaenda kufanyia operation alafu kaa kwenye jiwe hili hapa. Au kalia gogo hili hapa alafu unasubiri operation. Kwa hiyo ukimkalisha kwenye sofa zuri, yani akikaa anabonyea vizuri, yani muda unakwenda haraka sana na hofu inapungua.
Unaona. Mm. Mm.
Mara nyingi hofu inaweza kaongezwa na mazingira yale. Yale mazingira, wewe ni mtengeneza matukio, yaondoe ili mtu mwenye hofu aweze kukaa vizuri. Mtu anasubiri kuhukumiwa kwenye kesi. Umewekewa mabenchi, umekaa pale unaumia, mara unasimama, sasa unaumia. Yani muda unakuwa kama hauendi. Kwa hiyo hofu mara nyingi inachangia kwa kiwango kikubwa kuonekana kama muda hauendi.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo ni sheria tatu.
Sheria ya tatu.
Na
Mhm. Haya, na umesema kwamba kuna sheria zipo takriban sheria 10, pengine hata zaidi ya hizo.
ndio.
Aha. Sasa namna gani pengine hizi sheria zote na zile ambazo pengine bado haujazitaja hapa zina impact katika maisha yetu haya ya kila siku, mchaka mchaka wetu huu wa kila siku ambao tunakimbia, tunaenda huku, tunaenda kule.
Wateja wako watakukimbia usipokuwa nani, usipojua hizi sheria.
Mm.
Tumeona kwa mfano kama sheria ya kwanza, wateja wako watakuwa sasa wanapokuja pale, nishawahi kuona kwenye hospitali, unakuta pale hakuna huduma.
Mm.
Mteja amekuja pale anaumwa, lakini amekuja amekaa juu ya ukuta, unaona? Hakuna cha nini TV wala nini, hakuna magazeti, amekaa juu na daktari hajaja.
Mm.
Mgonjwa huyu anaamua kwenda kuchimba dawa tu sasa, kwenda porini, basi ni bora tu niende nikachimbe mizizi hii hapa ninywe.
Mm.
Kumbe alikuwa na malaria, angesubiri pale angepimwa na kadhalika. Kwa hiyo wateja wako watakukimbia.
Mhm.
Lakini pia utakosa watu watakuchukia, watachukia hata biashara, watakuchukia hata wewe. Au huyu biashara gani? Huyu hajajua biashara huyu, hajui kuvuta wateja, unaona?
Mm.
Sio kuwavuta kwa kamba, unakuwavuta kwa njia hiyo. Watu walikija pale unakuta kuna kila kitu. Kuna sehemu nyingine ukienda, jamani wateja wangu karibuni sana. Inazunguka chai, unaona? Haina maana kwamba ni hasara. Mtu anaanza kunywa chai, kuja amalize chai yake tayari daktari ameshakaa vizuri kule, wanaenda kutibiwa.
Mm.
Au mpaka amalize chai yake tayari huduma imeanza kupatikana. Chai tu, sio chai mpaka na mavitumbua, hapana. We chai tu ambalo kahawa kidogo ya kusubiria.
Mhm.
Na kuna ofisi nyingine unaweza kukuta kwamba wanaweka kuna mafriji, kuna soda, kuna juisi. Hawana maana kwamba wanataka kujionyesha yaani kupata sifa sana, hapana. Ukienda pale unashiba. Kwa hiyo hapana, ni kwamba ni njama tu.
Na sio kitu cha kushiba.
Ni njama tu ya kuvuta wateja wengi.
Mm.
Ili hata kama kwa sababu nikiwa na watu wengi lazima nijiongeze sana. Watu wangu wanapokuwa wengi lazima niweke mbwembwe nyingi za kuwafanya wawe wavumilivu.
Mm.
Wavumilie, wasiwe na ile kuumia kungoja. Kwa hiyo hizi sheria zinakufanya ufanye biashara vizuri, upate hela nyingi, lakini upendwe na watu, lakini pia uwe na mvuto mkubwa sana.
Mhm.
Na unajipenda mwenyewe. Kwa kweli nimewakalisha watu 500 leo, wote wamenisubiri mpaka dakika za mwisho. Yaani niko safi.
Eh.
Unaanza kujiona uko vizuri pia.
Uko vizuri. Unaweza kujipimia hapo katika huduma ambayo unaitoa.
Naam. Naam.
Okay. Pengine hayo ndiyo madhumuni ya sheria hizo, si ndio?
Ndio.
Lakini pengine sheria hizo sasa zinahusu akina nani? Yaani nani ajione kwamba yeye ni mhusika zaidi sana wa sheria hizi za kungoja, za kusubiri?
Sheria hizi zinamhusu kila mtu. Kwa mfano nijibu swali hilo kwa kutumia sheria ya inayofuata, sheria ya 4. Sheria ya 4 inasema kwamba kusubiri jambo fulani bila maelekezo, bila taarifa. Unasubiri tu lakini hakuna maelekezo yaliyotolewa. Muda ule utaonekana ni mrefu mno kuliko unasubiri jambo fulani umeelezwa. Bwana, samahani, wateja wetu nani, abiria wetu bwana, basi yetu imeharibika. Sio gari inaharibika, konda anajipinda peke yake nani kwenye gari waambii watu wetu.
Alafu hawaambii chochote abiria. Mm.
Kwa hiyo watu hawawezi kungojea. Wengine bwana, sasa kama ni hivyo, sisi bwana tunashuka, magari ni mengi bwana. Watu wanashuka, abiria wanaenda kupanda gari lingine. Lakini ungewaambia kwamba jamani, gari yetu imeharibika, samahani sana kwa hilo, tutatumia dakika 20 kulitengeneza. Hata kama kuna magari 100 watu hawawezi kushuka, kwa sababu taarifa wanazo. Kwa hiyo ule muda wa dakika 20 watauvumilia, wataweza kuumudu kuuvumilia. Lakini pia siku hizi ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, ukiangalia kwenye hizi nani teknolojia mbalimbali, simu yako sasa hivi ukienda kuichaji inaanza kuonyesha asilimia, unaona. Kwa hiyo inakupa taarifa kwamba unatakiwa usubiri. Bwana samahani, simu yangu ina asilimia 20. Kwa hiyo ninasubiri. Kwa hiyo unavumilia kwa sababu taarifa imekupa taarifa. Lakini simu na chaji tu wala lionyeshi kwamba ni asilimia ngapi.
Hujui. Mm.
Una download, unapakua muziki kwenye kutoka si kwenye mtandao, kwenye Google, kuja kwenye simu yako, kuja kwenye wapi, inakuonyesha kwa asilimia, inakuonyesha imefika asilimia ngapi, zimebaki dakika ngapi.
Mm. Mm.
Hawa wataalamu walifanya hivyo ili watu wavute wateja, kwa sababu wateja wao wanajua ni wavivu wa kungoja. Kwa hiyo wanawapa taarifa.
Mm.
Unaona, kumbe inamhusu kila mtu kwamba ni ujanja tu wa kuisoma saikolojia ya watu kwamba wanahitaji nini. Kwa hiyo mimi simu yote ambayo haionyeshi asilimia ya kuchaji siinunui. Siinunui. Unaona sasa hasara inayo
Hainipi taarifa.
haijibu nani.
Mm.
Kwa mfano unapakua muziki alafu haionyeshi kama itaisha saa ngapi. Na futilia mbali naacha, hapana, hii kwanza na nitaenda kwa nani?
Tasubiri sana.
Tasubiri sana.
Mm.
Kwa hiyo naachana nayo. Kwa kumbe inawahusu watu wote.
Okay.
Kwa sababu kila mtu, hakuna mtu anayesema kwamba mimi bwana nimeandikiwa kungoja. Hapana. Kama yupo namna hiyo basi yeye haimhusu hii kanuni. Lakini kama kila mtu tunaumia sana na dhana ya kungoja, kwa hizi sheria ni za kwetu.
Ya kungoja. Mhm.
Na
Haya. Ah, Zina umuhimu gani sasa sheria hizi katika maisha ya binadamu?
Baada ya kujua kwamba binadamu tuna changamoto sana ya kujisikia vibaya, swala zima la kungoja, kama msamiati uliotangulia ukasema kwamba ngoja ngoja yaumiza matumbo.
Ngoja ngoja.
Sisi hatutaki kuumia matumbo. Kuumia matumbo maana yake kukosa hela kutoka kwa wateja. Kuumia matumbo maana yake kwamba kuwa na msongo wa mawazo, amenisubirisha sana, mwisho wa siku hata juhudi zangu zinaisha, ninakuwa na mawazo sana. Kuna mtu amenipotezea muda, aliniahidi atanioa na kadhalika, aliahidi tutaoana, lakini amenikalisha sana, unaona. Sasa kwani wewe wakati anakuambia atakuoa mtaoana, ulikaa tu kasubiri, nasubiri tu mpaka tarehe ya kuolewa? Hapana, lazima uwe na kitu cha kufanya ambacho kitaufanya ule muda uwe mfupi sana. Alafu itafika mahala fulani, si ndio muda huu aliyesema kwamba atanioa, tutaoana, mbona imekuwa kimya? Ngoja niendelee ka shughuli kingine kusudi nione kama ni kweli. Bado nakuja kugundua huyu hamna kitu. Lakini wakati huo hiyo kazi ambayo ilikuwa inakufanya ilikuwa inakupa shule pia ambayo ulikuwa unasubiria hiyo kazi. Ndio maana tulisema mfano kwamba kuna mtu alikuwa anasubiria ajira akasema hapana, ngoja nifanye biashara kwanza wakati nasubiria. Lakini baadaye akagundua kwamba kumbe hiyo aliyokuwa anasubiria ndio kazi yenyewe aliyosomea. Ila aliyosomea huku halisi haina mashiko, ameshaiachana nayo.
Haina.
Kwa hiyo amekuwa mfanyabiashara mkubwa tena sasa ameanza kuajiri watu waliosoma nao, unaona.
Watu wengine.
Kumbe katika kusubiria unaweza ukapata majibu ya maisha mengine. Unaweza ukawa unasubiria unafanya kazi hii, bwana, kuna mchumba wangu ameniahidi atanioa baada ya miaka 2. Sasa goja niende kwa Dadanet nikaombe ajira niwe nafanya naye kazi. Unaanza kufanya kazi naye, baadaye anaanza kukupa majibu ya maisha yako. Unasubiri sana wewe, achana naye, unaona. Kwa hiyo umepata majibu kwa ndani ya kusubiri. Lakini ungekaa nyumbani tu, nani Anet asingeweza kukupa nani mawazo. Angekupa mfano kwamba kuna watu wa namna hiyo walisubiri wengi sana, wanasubiri ahadi ya mchumba lakini hakutokea. Miaka 2 kweli mtu anakupenda na anakuambia subiri. Na ubongo wetu kuna watu wengine wameachwa kwamba baada ya kusema nilimwambia mchumba wangu anisubiri, alipoenda Ulaya akakuta ameshaolewa tayari au ameshaoa tayari.
Anisubiri. Na maisha mengine yanaendelea.
Watu kwa nini? Usilalamike kwamba sasa kwani ameshindwa kuwa mvumilivu. Tatizo ni nature imetuamuru kwamba tusisubiri, tutasubiri sana.
Kwa hata pengine hapo mtu asilalamike like nimesalitiwa. Yani mtu asilalamike kama kweli mtu ulimpa ahadi kwamba mimi na wewe bwana na plan ya kufanya maisha na wewe, nisubiri labda kidogo. Alafu hiyo kidogo inakuwa sio kidogo, sasa inakuwa ni miaka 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 inaenda inapita.
Yaani nani sisi tunapofundisha hapa namna ya kwamba watu kungoja ili waweze kubeba, ikitokea umeachwa ichukulie kwamba ni hali ya kawaida, kwamba binadamu kumbe ile hali tulifundishwa ya kunania ya sheria za kungoja, ameshindwa kuwa mzalendo, kwa hiyo ameshindwa kumudu ule msukumo wa ndani wa kwamba wewe unangoja nini?
Okay. Subiri.
Ameshindwa, ni binadamu. Sio yeye. Nature ya kusubiri imekataa. Kwa hiyo ameamua kuanzisha maisha mengine. Na wewe usilalamike. Unaweza kuruhusu hiyo hali kwamba iendelee.
Yes.
Usiendelee kung'ang'ania, bwana sasa mimi naenda mahakamani, tuliahidiana vizuri kwamba nisubiri lakini umeniacha. Utaenda mahakamani bado mtasumbuana, lakini mwisho wa siku utazidi kuumia wewe kwa sababu utazidi kusubiri sana. Mahakama hiki itoe maamuzi kwamba jamani alikuacha, na sisi tumeona kwamba alifanya vizuri kukuacha. Umekaa miaka miwili mahakamani pale. Kwa hiyo umepoteza tena muda mwingine wewe, na mwisho wa siku unaweza ukajikuta unachanganyikiwa kwa sababu unasubiri ndani ya kusubiri, unasubiri ndani ya kusubiri, hupati chochote. Kwa hiyo kumbe ni muhimu sana kwa watu wote hizi sheria ili waweze kuyaendesha maisha yao. Maisha yetu ni sayansi, sio kutumia nguvu tu. Ni sayansi, unaelewa nini? Tunaposema sayansi maana yake to know, kujua, kuelewa ndio sayansi.
Okay.
Ndio maana tumelikopa hili neno kutoka kwenye Kigiriki shaz, maana yake sayansi. Shaz maana yake maarifa, kujua. Unajua nini kuhusu kusubiri? Leo tumefundisha hapa kusubiri, kungoja. Kumbe kuna umiza matumbo.
Unaumiza matumbo.
Huyu aliyekusubiri aliumiza matumbo, kwa hiyo ameamua kukuacha.
Lakini pia kuna faida mbele yake.
Naam.
Na Dokta, mimi ni kushukuru sana.
Na.
Naamini watazamaji wetu kuna namna ambavyo somo hili la leo la sheria ya kusubiri ama saikolojia ya kusubiri itakuwa imekushape katika eneo fulani. Kama ni mfanyabiashara pia, na wakati mwingine unakuwa unaelemewa na Wateja wengi, labda namna ya kuwakeep wale wateja wako katika ile hali ambayo wanasubiri sasa kuhudumiwa na wewe, umeweka nini? Miundombinu pale iko vipi ya kuendelea kumkeep huyu mteja wako aweze kupata huduma yako? Chukua somo hili kutoka kwa Dr. Nkwabi Sabasaba kuhusiana na somo hili la saikolojia ya kusubiri ama sheria ya kusubiri. Dr., shukran sana.
Nikushukuru sana, asante sana. Na.
Na mtazamaji, ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi cha Maisha Clinic siku hii ya leo, lakini pia niwashukuru GM Elegance Hotel wanaopatikana Sinza Mori, mkabala na kituo cha mafuta cha Big Bon. GM Elegance Hotel kuna kumbi za harusi, GM Elegance Hotel kuna kumbi za mikutano, GM Elegance Hotel kuna lounge, GM Elegance Hotel kuna parking moja amazing sana na ya kutosha tu, utapaki ndinga yako pale bila shida yoyote, lakini pia kuna rooms nzuri tu, full AC, yani sijui hata nikwambieje, lakini karibu GM Elegance Hotel ili uweze kupata huduma hizo ambazo nimekutajia, na extra pia unaweza kupata hapa, kwa sababu pia wana huduma ya catering. Kwa kama una shughuli yako na nini, unaweza kupatia huduma hiyo ya catering kutoka GM Elegance Hotel. Yes, mimi ni Anet Nyoni, lakini nakusihi kuendelea kupitia katika mitandao yetu ya kijamii. Utaandika Tumaini_TV utaona baadhi ya vipindi vyetu vya Maisha Clinic ambavyo tunavitupia huko, lakini zaidi sana katika ukurasa wangu utaandika Anie Nyoni, hiyo ni Instagram, lakini Instagram page ya kipindi hiki utaandika maisha_clinic, na penyewe pia kama una swali, ushauri, chochote kile unaweza ukatupia katika eneo hilo. Lakini zaidi sana kwa nambari pia ya simu ambayo unaiona hapo chini ya runinga yako, una swali lolote lile utatupia katika nambari ambayo inaonekana hapa. Kadhalika pia daktari anapatikana katika platform hizo.
Ya, ni kweli. Na mara nyingi mtazamaji ukienda pale kwenye Google andika Dr. Nkwabi Sabasaba itakuongoza kwenda YouTube, itakupeleka kwenye Facebook na sehemu nyingine zote. Na utapata kule mara nyingi na posti material mbalimbali, masomo mbalimbali ya kujifunza.
Utaendelea kupata masomo huko.
Na.
Yes, mpaka wakati mwingine mtazamaji, nikusihi tu endelea kufuatilia vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Television Tumaini, lakini pia wewe mdau wa kipindi hiki cha Maisha Clinic endelea kuwa pamoja nasi. Naamini kwa namna moja ama nyingine utakuwa kuna mahala hivi, yani kuna mahala tu hivi utakuwa unapona ama unasogea katika safari yetu ya maisha hapa duniani. Mimi ni Anet Nyoni.